Tatu. Mungu atujalie tumekutana tena hapa na wana michezo wengine. Niseme asante sana kwa hili ambalo Mungu atupa.
Maana mlipika pilau ni?
Sio pilau tu. Kwanza wiki hii ilikuwa katika wiki ambayo nilikuwa na majonzi wiki hii.
Ndio.
Nilikuwa na majonzi makubwa sana. Yaani machozi yananitoka kama kilo cha samaki yanaingia ndani.
Da.
Kwa sababu nimepoteza mke wangu.
Pole sana.
Nasikitika sana. Na aliyesababisha yote ya mke wangu amepotea Singida. Ndio mai wangu.
Mke wako kapotea?
Tarehe 8 Machi 8 alinikimbia. Akasema shemeji zake na wifi zake wamemfanyia vurugu.
Aise?
Mimi nilifanya mazungumzo naye, akaogopa wifi zake, akaondoka tarehe 8 Machi.
Ndio.
Akaondoka. Nikajua basi nikazungumza naye basi kuna mlango wa uani.
Pita.
Siku najitahidi mimi na shemeji zako na wifi zako wawe mbali. Upite mlango wa uani huku. Na tukampata mdhamini mzuri wa kutulindia geti yetu siku hiyo, CRDB. Basi akae huku apite uani.
Ndio.
Kumbe kuna ndugu zake wengine nao wamemkataa. Hawataki niwe naye moyo wangu. Jamani nalia, nitafutieni alipo. Msiba mkubwa.
Wamemtorosha.
Wamemtorosha tena msiba huko. Nimekuwa wiki ya majonzi mno wiki. Nina shida.
Unaumia.
Niwe wapi? Nikae wapi? Jamani, Niachieni shamba langu. Nimejitahidi kumtafuta kote anakimbia jamani. Hii sehemu moja imebakia wapi?
Anajisifu wewe mzuri.
Nani mzuri kweli? Nimempamba muda mrefu. Zaidi ya mara 4 mara 5 mpaka wanja anapendeza. Wewe bwana nikinakosa nafasi hapa jamani. Nisaidieni wadau.
Basi njoo,
Tunabeba FC yuko wapi?
wanakuambia njoo tarehe 15 umkute.
Tena mimi nina safari.
Tarehe 15 na safari.
Mimi nina safari na mwaliko wa president.
Sasa si umemisi.
Sasa kumisi kwangu hiyo safari na tiketi moja. Ya mimi peke yangu. Sio na familia. Sawa? Ndugu zake wanataka tarehe 13 tukutane tarehe 15. Ndugu zake yeye. Mimi tarehe 15 nina safari.
Wanakuwekea vishi.
Wanisubiri nirudi. Mimi nina mwaliko. Kuna watu wanafahamu thamani yangu. Kwa tarehe 13 14 mimi naondoka.
Unaondoka.
Tarehe 15 sitakuwa kwenye kikao chao cha familia yao. Kwa hiyo nasikitika. Tarehe 15 nataka wao hatuwezi kuonana. Kwa bahati mbaya zaidi nasikitika sana.
Amtaweza kuona. Unasikitika sana.
Nasikitika kubwa sana. Kwa hiyo peke yake anafanya wiki yote niwe mnyonge sana.
Uwe mnyonge.
Niwe mnyonge sana.
Unakaa peke yako.
Nakaa peke yangu baridi, Kwa hamu na bashasha.
Ulikuwa unamsubiri kwa hamu.
Lakini nasema inshallah Mwenyezi Mungu kama amenyima leo basi misimu mingine ipo. Misimu mingine nitakutana naye.
Misimu mingine.
Kwa sababu msimu huu hakuna hata biashara maisha.
Jamani, msimu si upo.
Sasa upi?
Fanya tarehe 15 au tupeleke mbele.
Kuna Nasema hivi, tarehe 10 tarehe 8 Machi nimemkosa.
Au tupeleke mbele.
Shemeji zake ndugu zake wa hiari wakapanga ni tarehe 15, tarehe 15 mimi mwenyewe mlengwa nina dharura sipo mjini.
Na umemwambia?
Kwa hiyo ninawaomba wakae tena wapange tarehe nyingine.
Ikiwezekana hata kesho.
Kesho msiba wa mimi na maelezo mengine na kama hapa na maelezo ya safari. Kwa hiyo all in all nasikitika iliyopita, tugange yajayo. Tunachosubiri sasa ni ubingwa wetu CRDB. Ndicho kilichobaki sasa hivi. Kwa sababu ndugu yangu mtani huyu tunabeba FC analo kwake la Kisugu analo, kama kafanikiwa ashirikishwa analo. Lipo Kisugu kule kwao. Mimi na CRDB naitaka na nahakikisha nalipata. Hilo halina shida yoyote. NBC naipata, sina shaka yoyote. Asikudanganye mtu yoyote, Yanga anapokwa pointi.
Au sio? Hiyo tarehe.
Hiyo tarehe hiyo, tarehe 15 hiyo, ndio maana nakwambia mimi. Mimi ndio mwenye jahazi langu. Mimi ndio naipanga tarehe ya mechi yangu juu hii. Promo yangu mimi. Nauli yangu mimi. Kiingilio changu mimi. Sasa yeye kama kapanga tarehe, hiyo tarehe ya kitchen party.
Kama sio Benjamin.
Hiyo tarehe ya kitchen party hakuna sherehe yoyote.
Nasikia za ndani kama mnaipeleka kule.
Hiyo. Hiyo. Sina mechi hizi.
Tatu.
Tulizobaki nazo. Mechi tatu hizo, mbili za ligi, moja CRDB. Kwa hiyo mechi kupeleka kwa Zanzibar sisi tuna maamuzi yetu. Tuna Dodoma Jiji, tuna moyo kupeleka kule.
Ndio.
Tuna finali CRDB, tuna sisi wenyewe tunajua itapelekwa wapi. Kwa hiyo wewe sikutie hao hawamo.
Hawamo.
Hao hawamo. Soni.
Nilisikia.
Soni. Unajua kuna ukweli ambao tuweke line. Sisi Young Africans tulipokuwa tunalalamika kuhusu waamuzi, Hatukuwa tunalalamika kwamba sisi tunaonewa. Sio tunalalamika hawa waamuzi hivi wanajua au wanatumwa?
Ah, okay.
Kwa sababu mpira umefikia sasa hivi, ulifikia hatua mpira huu unapelekwa hauongozwi. Sisi shida yetu mpira uongozwe.
Ah, mpira unaongozwa.
Mpira yes. Mpira unapelekwa.
Ah, okay.
Kumpeleka chizi kuondoka nayo chizi. Lakini kumuongoza atakwenda mwenye bana, njia ya kupita ni ile pale, utakwenda hivi kulia, huyo ndo anayeongozwa. Lakini kumpeleka ni shida. Ndiko mpira wetu kufikia sasa hivi kupelekana.
Ndio.
Sisi Yanga Afrika tunachotaka kujua, wadau wa mpira, familia ya mpira ifahamu, tufike wakati mpira ufuate sheria na kanuni zake.
Ah, okay, mnataka sheria na kanuni, sio busara na hekima.
Basi kama kutakuwa na sheria yoyote ya kuchukua pointi 3 za Yanga Afrika mechi tarehe 8 iliyopita, kama itakuwepo, ndio sheria hiyo itakayotumika kumpa Yanga pointi 3.
Aha. Ah, okay.
Sio vizuri? Kama itakuwepo sheria ya kumpoka Yanga pointi 3 na zingine kama tunazungumza, ndio sheria itakayotumika kumpa Yanga pointi 3.
Se?
Hakuna sheria nyingine. Kwa sababu hii tufanye ama tufuate kanuni. Aliyelalamika mechi hii amedhulumiwa Simba, sorry. Simba ndio aliyelalamika kwa mimi nimefanyiwa fujo.
Ndio.
Kwa hiyo Simba na sisi ibidi tuungane ili Simba apate haki yake.
Lakini mwenzako jana akapost.
Alichopoka kwa sababu anafahamu sasa kilichobakia ni oya oya.
Ah, ndio ile alokubembeleza.
Kwa sababu tayari hana anajisifu kwa kipi? Hana ambacho anasema sasa hivi.
Da.
Hana. Kapigwa na Singida, katoka.
Aha.
Sawa. Huko shirikisho huko wanakombe lao tunabeba FC wamelikosa. Anaona kitu gani kinachokinga kipi? Kwa hiyo lazima tafuta wapi atasimama kuwadanganya mashabiki wake kwa ubora wake. Simba hana ubora ambao unafikiria. Kama patikana mwamuzi ambaye yuko very straight namna hii, Simba hachezi mpira. Simba hachezi mpira.
Simba chezi mpira.
Simba atoa timu ambayo na yenyewe inataka matokeo, inakwenda. Simba apate matokeo.
Ah, bwana. Bora achezeshe ule ule wa Singida.
Bora ndio maana kwamba na ndio maana akisiko mechi kiambiwa na Aragija, hawa watu wanachachawa, hawapati matokeo mazuri.
Ndio.
TF bodi ya ligi ilichokifanya hii mechi ya CRDB, mechi ya Singida na Simba ya awali ya NBC, alichezesha mtu anaitwa Elisasi. Sawa? Elisasi ni mwamuzi ambaye angalia mechi zake nyingi, asilimia kubwa huwa zina mashaka ile mechi za Simba. Na sisi tunamfahamu Elisasi yeye mwenyewe mnyama.
Ah, kumbe yule Simba.
Kwa baada ya kutoka kule kwenye shirikisho Simba, akajua kabisa Simba atakuwa na fatiki. Simba hatakuwa na uwezo wa nguvu ya kucheza mchezo mkubwa sana.
Ndio.
Singida alikuwa na muda wa kujiandaa. Kwa mantikio alitumwa Elisasi akahakikisha Simba anapata matokeo NBC.
Ah, okay.
Sio umenifahamu vizuri?
Walipambania ligi.
Baada ya malalamiko mpaka wao walalamika, mpaka wana Simba wenyewe walikuwa wanajua mechi hii ya Singida NBC kuna kitu tumefanywa favor sisi.
Aha. Aha.
Walikuwa wanajua sababu muhimu kwa ni matokeo, wamepata basi, lakini wenye akili timamu walijua sisi hatukwenda kupata matokeo sahihi.